Hamisa, Hamisa, Letezo sahani tupakue chakula sije kapoa.
Abe mama. Nazileta mama. Inaonekana kaka Juma yuko na njaa kuliko kawaida.
Unajua tangu asubuhi sijala vizuri. Alafu mama leo umenipikia chakula kitamu sana. Yaani harufu yanikusha wakati wa sherehe zaidi. Ulipiga masabta sabta matamu sana mama. Au sio dadangu?
Ndio.
Hapo nasikia harufu ya samaki.
Samaki?
Eh, samaki.
Umenunua wewe? Hii itakuwa ni elfu majini akiwa anakula chakula.
Eh, na nyinyi. Yaani muda wa kula ndio kila mtu apiga makelele. Hebu pokeni chakula watu wale.
Eh, mama, kuna mjua mwanao mama? Ni mroho huyu mwanao, ni mlafi. Anapenda kula. Yaani ikifika swala la kula, mdomo umemtoka mate.
Nimesema sitaki kelele kwa nyumba yangu, sitaki makelele. Pakueni chakula watu endelee kula.
Sawa mama, lakini hili swala la mwanao hebu liangalie pia. Amezidi huyu mwanao.
Tuleni, sitaki makelele jamani. Hamisa, kesho asubuhi utaenda zako sokoni. Na wewe Juma, kesho asubuhi utazika pala nyumba. Sawa?
The Lord of hosts, the King of glory, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth, Yahweh Sabaoth.
Ah, Juma kipenzi. Kumbe ni wewe.
Yeah. Mambo.
Poa, niambie.
Poa, mtu mzima.
Niko mzima, sijui wewe.
Mimi pia na mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua nilikuwa naenda hivi zangu juu kuchukulia maji kitu fulani. Sasa ile wakati yangu ya kuosha viatu. Ndio nikapiga mapende yangu ya upande wa kushoto ndio nikakuona.
Pia mimi nimekuona pale ushosha viatu vyako lakini sikujua kama ni wewe.
Ile ilikuwa ni mimi. Unajua Nasha, wewe ni mpenzi wangu. Sasa sioni haja ya mimi kukuficha hili jambo ambalo ninalo, linanisumbua sana. Unajua maisha hapa kijijini mimi bado sijafurahia. Maisha ya kimaskini bado sijafurahia. Sasa juzi nilipata simu kama kuna bosi fulani anataka mfanye kazi. So mimi sina budi kwenda huko. Ama ulionaje hili swali?
Lakini Juma kipenzi, ukiondoka huoni kama mimi nitabaki peke yangu hapa kijijini?
Hilo nalijua, lakini mimi sijapenda kukaa, yani unakaa hivi, yani unavaa nguo ambazo hazieleweki. Alafu pia kumbuka mimi bado sijakutolea mahari. Sasa naenda fight kule ili nipate mahari. Pia nataka uvae gauni kama venye wengine wanavaa. Sawa mama. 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 Wawaza nini?
Wajua Juma kipenzi, mimi kila nikikaa nikitafakari uondoke uniache hapa peke yangu.
Walai na moyo unasita kabisa.
Mimi nalijua hilo.
Ukizingatia hakuna hata mwenye namjua kwenye hiki kijiji zaidi yako wewe. Walai vile mimi sitokuwa radhi na wewe ukiondoka ukiniacha peke yangu.
Unajua mimi ni mtafutaji. Na kama unavyojua pia mtafutaji huwa hachoki kutafuta. Hapa nilipo mwenyewe hapa na niko maskini. Eh? Nitakupa nini mpenzi wangu? Sometimes wewe unakuja kwangu na naomba kitu na kunyima sababu sina uwezo wa kukupatia mamangu. Umeelewa? So nipe, yani niruhusu niende nikafanya kazi. Nikirudi inshallah pamoja na Mwenyezi Mungu tutajua vile tutafanya, nitakutolea mahari, nitakuoa, utavaa magauni kama wenzako wanapovaa. Sawa mamangu?
Ah, mimi hapo mimi siwezi kukuelewa. Tatizo lako Juma, mimi nilikwambia mimi sina gharama. Misafu mitatu tu hata mmoja. Tik, hiyo inatosha.
Mimi sijakataa, lakini hilo swala lako la misafu hiyo sijakataa. Lakini wewe unadhani hapa kijijini watanichukuliaje? Utafanya nione kama mimi sina nguvu ya kufanya kazi. Umeelewa? Mimi sipendi yani tukigombana mimi na wewe. Maana kama nikwambie tu ili uje na mapema kwamba nimepata kazi. Kwa hiyo nipe nafasi mimi nikafanye kazi. Inshallah bado majaliwa nikirudi nijue nitafanya. Tupige bonga la harusi mpaka leo na kijiji wenzetu wale waone wivu na wengine wasikie raha.
Wacha.
Eh, hivyo.
Lulu, mambo.
Mhm. Poa.
Mbona Lulu kila siku nikusalimia unakuwa serious sana? Unanikwepa kwepa utadhani mimi ni gari la dampo.
Kwa sababu mimi niko serious na maisha yangu, Brian.
Serious na maisha yako.
Ndiyo.
Lakini si vibaya kujifurahisha hata kidogo. We kila siku na vitabu, vitabu na wewe. Ha?
Furaha yangu ni kuona napata A kwa mitihani yangu.
Kwa hiyo mapenzi yangu hayana nafasi tena kwako.
Ah ah, mapenzi tena jamani.
Lulu, mimi nilidhani tukionana mara kwa mara utanizoea.
Mimi nakuzoea kama mtu wa mtaani ama?
Mimi nafikiri sasa ni muda mwafaka. You have to understand everything. Mimi nimetoka mbali mjini huko kwa sababu yako wewe tu. Yaani mimi nakupenda sana.
Hivi Brian, ukiniangalia mimi sina toshana na dadako Masi? Okay, sawa. Kwa mfano atokee kijana sampuli hiyo yako anamharibia masomo yake, utajisikiaje? Hebu niache kwanza mtimize ndoto zangu, mapenzi baadaye.
Unajua Lulu, mwanamke ni sawasawa na ua linalochipua, na ua hilo kama linazidi kukua, basi huonekana zuri na kushamiri. Sasa ni mfano wako wewe tu. Saa hii wewe ni msichana young, beautiful. Itafika kipindi ya kuwa yani umechakaa, na sasa wavulana kama sisi haututaki. Unafikiri ikifika kipindi hiko wewe kuna mtu atakuwa anakufukuzia kweli?
Siharibu muda wangu kwa kujibu maswali yako, hebu niende zangu shule.
Hapatikani kwa sasa. Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Wa vipi babu? Tembea ukiangalia mbele. Huku mjini mtoto wa kiume. Ah, chani angalia mazaga yangu mwanzo. Oa.
Kaka, mbona umekaa hapa saa hii? Mahali hapa si salama kaka. Fanya haraka uende nyumbani.
Kaka, samahani kidogo. Samahani kaka, mimi nilikuwa na ndoto zangu kijijini. Nilikuwa nimepigwa simu kwamba nimetoa kazi huku. Nilikuwa nimekuja na mabegi yangu yote, simu pia, lakini vitu vyote vyangu vyote vimeporwa. Yaani hapa nilipo sijala, sina pa kwenda, ndio maana ukuta nimekaa pale kakaangu. Wewe naomba unipe tu hifadhi ya leo.
Okay. Nitakupa hifadhi japo kwa leo tu. Sawa, twende kwangu. Karibu. Mke wangu,
Naam.
huyo hapa anaitwa Juma. Juma nimempata kwenye mazingira mengine tatanishi kidogo. Sasa nikaamua nimsaidie. Kwa hiyo Juma atakaa na sisi hapa kama siku mbili tatu akiangalia la kufanya.
Ni sawa mume wangu, umefanya jambo zuri kwa sababu pia utu ni kumuona mtu kwenye matatizo na kumsaidia. Karibu Juma.
Asante shemeji, na pia bro, asante pia kwa kunipa makazi pa kukaa hizi siku mbili tatu, niangalia namna vile nitafanya.
Karibu sana kaka, wala usijali, wewe jisikie tu uko nyumbani hapa. Alafu mke wangu, itakuwa vizuri kama utatuandalia chakula.
Naam. Ah, nanyi mmekuja muda mwafaka, maana hata kidogo nilikuwa namaliza kupika mboga.
Okay, sawa, tutashukuru.
Mume wangu, kumbe ushamaliza kujiandaa?
Naam. Ndio, nishamaliza kujiandaa.
Basi hata mimi nishamaliza kuandaa kiamsha kinywa. Ni vizuri ukapata chakula ndio ukaenda kazini.
Okay, ni sawa, lakini mi naona tayari nishachelewa saa hii. Kwa hiyo acha niwahi kazini kwa sababu naona muda umeniacha, lakini si unajua tuko na mgeni.
Ndio.
Kwa hiyo acha nikamuite ili aje apate kiamsha kinywa, lakini mimi naona nitakunywa chai kazini.
Sawa.
Okay. Karibu. Wewe usijali, jisikie nyumbani, kwa sababu ni kawaida binadamu kusaidiana. Leo ni wewe, kesho ni mimi. Kwa hiyo wala usihisi hofu yoyote, wewe jisikie uko nyumbani. Ukimaliza kula chakula, tenda ujipumzishe kwenye chumba chako cha mapumziko. Alafu mke wangu, acha mimi nielekee kazini, ila usimsahau mgeni chakula cha mchana, kwa sababu mimi nakujua wewe ukiwa peke yako hapa hata kupika hautafikiria.
Naam. Sawa, safari njema.
Jamani, kila siku unaniaga hivyo.
Isiwe kesi.
Mimi, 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 mimi
Okay, mimi naenda zangu basi.
Ah, safari njema.
nimetekwa, nimetekwa. Mimi, mimi, mimi nimetekwa na mapenzi, nimetekwa.
Asante kwa chakula shemeji. Ama kweli chakula chako ni kitamu sana. Sio wote wenye kwenye ndoa wanapika chakula kitamu kama hichi.
Shemeji wewe, hata mwenyewe hajanisifia upishi wangu.
Shemeji, si vizuri kutaja jina la mume wako bila tafsiri.
Ushaanza usomi wako. Ah, tasfira ndo nani?
Namaanisha uweza muita na jina kama vile baba fulani ama mume wangu tayari, lakini sio kwa jina lake.
Awe, bora umejua namzungumzia nani.
Nipe, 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 nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele, jibu nikipata. Nipe, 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 nipe hiyo tamu tamu, nikupende wewe tu. Eh, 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 eh. Tamu tamu, tamu tamu.
Mama, mbona unaonekana kama vile hauko sawa? Uko na nini?
Na wasiwasi sana na kaka yako, sijui mwanangu atakuwa yuko wapi saa hii. Ni siku ya tatu hata simu yake nikimpigia hapatikani.
Lakini mama, yule ni mwanaume atatoboa. Cha muhimu ni tumuombee Mungu.
Moyo wangu umeingia wasiwasi sana toka aondoke mwanangu, nahisi yuko matatizoni.
Mama nawe, tatizo lako ulimpenda kaka Juma na kumtendekeza. Kila dakika Juma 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 Juma.
Nyinyi ni wanangu mliobakia na ni lazima niwapende nyote.